Asante sana, thank you very much. Presiding Bishop, who is the General Overseer, Dr. Macharia, our new bishop for the region ya Central, George Gathari, and your wife, our bishops who are present, and the clergy, Governor wetu, Senator, members of Parliament, members of County Assembly, watu wetu wa Nyandarua na wale wote wamefika, hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Andũ aitũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Happy New Year. No mwĩyũmĩtie ona ciathira kara ona maica maritũha ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. General Overseer, we want to thank you for giving us an opportunity to attend this consecration ceremony for Bishop Gathari. Na tumeshukuru sana kwa yale ambayo imetendeka hapa, sherehe ya kufana sana. Tumeshuhudia very colorful ceremony na tumesema Bishop George Gathari, congratulations on your consecration as our regional bishop for Central area, na tunakutakia mema na baraka za Mwenyezi Mungu, akuongezee maarifa, akupatie afya, akupatie nguvu, uendeshe hii kanisa vile natakikana. Mimi nimefurahi sana kusikia ushuhuda that you are also a truthful man like Rigathi Gachagua. I pray to God hutapata shida kama mimi kwa sababu ya kuwa mtu ya ukweli. Sababu mimi nilipata matatizo kwa sababu ya kuongea ukweli. Because ile shida tuko nayo kwa nchi yetu ni mambo ya uongo. Na hiyo ndio imetutatiza kama taifa. Kwa hivyo we have heard a good testimony about your leadership, and I want to encourage you uendelee from where your predecessor amewachia na uendeshe kanisa vizuri, na sisi tukipata nafasi tutakuja kukutembelea. Nimeona hata iko kazi hapa imekwama, utatualika tukuja tukusaidie. Mkipanga na gavana na huyu Gitungati Methu vizuri, sisi ni watu ya kujenga kanisa. Tumeona hapa iko kazi ambayo tunataka tusaidiane. Presiding Bishop, the General Overseer, umetuhubiria vizuri sana. Mimi nikikaa pale nilikuwa naona kama ni mimi unahubiria na hii watu wetu ya hapa Mlima Kenya. Kwa zile mambo umesema tukipima inaingiana na ile yote tumepitia. Umesema mambo ya kondoo, Mungu peke yake ndio anajua kondoo. Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi. So vile umesema vizuri sana ya kwamba Mungu ndio anajua kila mtu kwa jina. Na ni kweli, it's true. Binadamu atakujua leo, kesho anajifanya hakujui. At least wewe General Overseer, you are lucky. Wewe ni Macharia, uliitwa Karanja. It's more or less inakaribiana, si mbaya sana. Si mbaya sana. Mimi nilikuwa na muungwana, nilimsaidia, nikamsaidia huku nikatetea, akafika pahali alitaka. Alikuwa ananiita Rigathi, Riggy G, Baba Kevin. Baadaye amejifanya anijui, ananiita Mkabila. Sasa unaona at least yako Karanja na Macharia inakaribia. Lakini hii ya Riggy G Gachagua, from that name ulimjua mtu alikusaidia. Ameongea na watu yake wote wamekusaidia. Unajifanya sasa hata humjui jina yake, unamuita nini? It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu. Kwa sababu hao binadamu sasa Tumekuwa na wasiwasi sana how to trust in future. Some of us, especially watu ya hii region, tumekuwa na wasiwasi sana. Sasa mtu yote akija kumkubali, tutafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka. Tutataka kujua baba yako ni nani, ni wa CMA ama ni wa PSMF, mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild, ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance. Akiwa standard 4 alikuwa anaiba kalamu ya kijana mwenzake. We will be very careful in future. Tukikubali mtu hatujui vizuri, tutakagua pole pole na kuomba Mungu atusaidie so that we know whom we are dealing with, because ile tumeona imetia hii watu yote hasara kubwa sana, kwa sababu tunajifanya tunajua mtu anakuwa ni mwingine. Umesema vizuri mambo ya kidney, it is true. Unapewa figo, nasema twende nikurudishi. Sisi tulikuwa hapo tumesaidia mtu, tumempatia kura, tumefika pale nasema kura yenu fanyeni nini? Chukueni. Your sermon was spot on. Na tumekubali tutasameheana kabisa. We love, tutasamea kila mtu. Lakini kusahau ni shida. Kwanza wale wamesaliti hii jamii yetu, mnaweza sahau? Wale wamesaliti hii jamii, wale walituambia watatuweka pesa kwa mfuko, wakakuja ile kidogo tulikuwa nayo wakafanya nini? Mtasamehea, mtasahau? Hatuwezi. So we will try, Presiding Bishop, to forgive. But there is one thing we are having a problem. Maybe hii maombi utatuombea, utatusaidia. There is one thing we are unable to forgive. Lakini vile umesema mtatuombea with all these bishops, maybe mtaguza roho zetu tuweze kusamehea. Kuteka watoto wetu nyara na kuua hawa, hiyo tuko na shida kusamehea. Lakini si tutaombewa? Ukituombea labda tutasamehea hiyo, kwa sababu hao watoto hawana makosa. Hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri, wanasema SHIF haifanyi kazi, wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki, mambo ya barabara tulidanganywa, Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga miaka 18, 19, 20, 21 wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali, lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Kati kwa andu aitu etukihoerwo. Bwana Methu, msijali wale mmetolewa kwa viti. Hizo viti ni maua. Ile kiti ya maana ni ile umepewa na watu ya Nyandarua. Hawa nyinyi mmetoa Methu, hiyo ndio kiti ya maana. Na hiyo Wanjiku wa Muya, mchunge hiyo, mkae vizuri na hawa raia. As long as hawa wananchi wako na furaha na nyinyi, you don't have a problem. So hiyo viti ya kutolewa chairman nini nini, kwa sababu mnaongea ukweli, msijali, mtarudi hawa kwa hawa raia. Hawa ndio wenye kupeana viti, Mwenyezi Mungu kama amekubali. Na sisi tutaendelea kuombea nyinyi, mkuwe watu truthful na mkuwe watu ambaye hamuna uoga. Kwa hivyo sasa, Methu na Wanjiku, kwa sababu mmetolewa kwa viti, ile kazi nataka kuambia nyinyi mfanye ni hii: kutetea watu wenu sasa bila kuogopa. Mkipata rais mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi bado akuja tumalizie. Barabara ya Boyman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema baada ya miezi 6. Barabara kutoka Geta mpaka Ndunyu Njeru akuje amalize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu.
Barabara demu ya Pesi na Kinja ikuja ifanywe. Mambo ya hapa injinia, barabara ziko hapo za Mau Mau. Mambo ya Kirima Water Project hakuna pesa imeletwa. Mambo ya Shamata, Wanjohi na Mairoinya Market bado. Olkalou Stadium alisema within 6 months bado. Mambo ya sewage ya Olkalou bado. Hiyo sasa wewe Gitungati ndio kazi yako. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Wamuhea. Ucio ndio wira wanyu. Kwa sababu watu ya Nyandarua wanalipa kodi. Na because wanalipa kodi lazima wafanyiwe nini? Kazi. Na hakuna mtu tutamuabudu kwa sababu si Mungu ndio kazi ifanyike. Kazi itafanyika kwa sababu tunalipa kodi. Sasa nyinyi kama mkiwa viongozi, mtetee barabara hizo, mtetee hiyo mambo ya maji, mambo ya stima. Hiyo ndio kazi yenu. Mshahara mtalipwa na hao watu ya Nyandarua. And that is all that you should do. Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno andũ a nyũmba itũ. Nĩ mwanjiguire mũthenya wa Sunday? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ ndaririe kana ndiaririe? Eh? No mũcokie kara harĩa karũmĩirwo? Inyuĩ mũngĩtahĩka rĩ, no mũrĩe matahĩko? Andũ a Nyandarua nĩ mũkũrĩa matahĩko inyuĩ? Ndĩ hau wa mũnyoro rungu rwa mũtĩ nĩho ndindaga. Na ti kũrĩma ndĩrarĩma kana gwĩthamba, ndĩrabanga nyũmba ĩno itũ ũrĩa ĩtagekora rĩngĩ irima rĩrĩa tũrĩ. Ndĩrabanga harĩa tũkũgera tũnyitanĩte na Akenya angĩ nĩgetha tũtuĩke andũ a kũheo gĩtĩo. Ndĩrabanga na atongoria maroka kuma Kenya yothe ũrĩa nyũmba ĩno itũ ĩtakahĩngĩcwo rĩngĩ nĩ mũndũ okĩte na kĩrĩkanĩro. Nĩguo ndĩrabanga. Thiĩ na mbere kana ndigathiĩ na mbere? Eh? Sasa wewe Bishop Eli.